Sehemu ya tatu, msikilizaji, ya simulizi yetu nzuri itwayo Your Father Was a President, baba yako alikuwa rais. Katika sehemu ya pili kwa tumeishia pale ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa anatoa maagizo kwamba Janaki ambaye alikuwa ni kiongozi wa chama cha upinzani alikuwa amefungwa gerezani kwa kesi za kubambikiwa atolewe gerezani na kuachiwa huru mara baada ya waasi kudai kwamba aachiliwe huru na ampate mtoto wake Karosi. Lakini baadaye akamwambia na mlinzi wake mkuu kwamba ni vizuri kama akatumika kwa ajili ya mabadilishano na sio kumwachia tu. Upo sahihi, wapigie simu waeleze kwamba hilo litafanyika mapema kesho asubuhi. Sawa Mheshimiwa Rais. Jenerali Mbasha akajibu na kupiga saruti ya heshima mbele ya rais baada ya ushauri wake kukubalika. Kulikucha mapema asubuhi ndani ya gereza kuu kwenye chumba cha ndani kabisa maalum kwa ajili ya mfungwa maalum aliyetengwa na wengine. Mlango wa chuma wa chumba hicho unafunguliwa na askari magereza. Wewe amka siku kutoka leo. Mfungwa aliyekuwa amekonda mno kutokana na kugoma kula kwa siku 7 aliambiwa. Nyama za mwili wake zikiwa zimeshikana na mifupa. Mimi natoka leo, Bwana Janak akauliza akiwa haamini alichokisikia. Kilichoendelea msikilizaji, tuna pamoja katika sehemu ya tatu ya simulizi Your Father Was a President, Babake alikuwa rais. Eria Ngwaeje ndio mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli, director ni kutoka Simulizi Mix ndio ambaye nakusimulia. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Android application S Mix Up iko pale Play Store na kunaipata mpaka mwisho bila kusubiri kibosi zaidi. WhatsApp 0677062012 unakuwa unatupata pia kwa uzuri kutokea upande huo. Ni pamoja kujua nini kinaendelea msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu kweli kweli, baba yako alikuwa rais. Tunaanzia upande mwingine, kulikuwa ni mapema sana katikati ya jiji, msafara wa magari 7 ya jeshi unaingia barabarani ukiwa umembeba mwanasiasa mkubwa wa upinzani Bwana Janaki ambaye alikuwa ametolewa gerezani alipokuwa akitumikia kifungo cha maisha kwa makosa ya uhaini na uasi dhidi ya serikali ya Rais Gama. Akiwa ndani ya kanandinga la wazi la kijeshi lililokuwa lipo katikati ya msafara huo, wananchi walianza kumshangilia na kumpungia mikono huku naye akiwa anapungia mikono, wakionekanika kufurahia kitendo cha kuachiwa kwake huru, ingawa bado hakuwa ameachiwa, ila zoezi la kuachiwa lilikuwa linakwenda kufanyika kwa mabadilishano kati yake na mtoto wa Rais Carlos alikuwa anasadikika kuwa mikononi mwa kundi la wanamgambo wa FDF. Kwenye daraja la juu flyover katikati ya jiji ndipo wanamgambo walipokuwa wameongozwa Jenerali Chugu walipokuwa wanamsubiri kiongozi wao huyo, wakisubiri na silaha zao mikononi wakiwa wamekuja na magari matano, barabara nzima ikiwa imefungwa kupisha makabidhiano hayo. Kama mnavyoona wapenzi watazamaji, hapa tulipo kwenye daraja hili katikati ya jiji ndipo kutakapofanyika mabadilishano ya mateka. Mtoto wa rais atakabidhiwa kwa jeshi na huyu mwanasiasa wa siku nyingi ambaye ni muasi dhidi ya serikali atakabidhiwa kwa wanamgambo. Siku televisheni yako pendwa, tupo hapa kurusha matangazo ya mubashara ni moja kwa moja. Mwandishi wa habari mmoja aliongea akiwa na kipasari pamoja na mchukua picha wake, yani kameramani wake, wakiwa ni miongoni mwa waandishi wa habari wengi waliofika kwenye eneo hilo kurusha matangazo yao mubashara live. Jenerali Chugu alikuwa mstari wa mbele kabisa juu ya daraja akitazama chini msafara wa magari ya jeshi ukiwa unawasili. Bosi, itakuwa vipi sasa kama watajua kama mtoto wa rais hayupo mikononi mwetu? Mmoja wa wanamgambo alikuwa amemuuliza Jenerali Chugu kwa kumnongoneza hivi. Hakuna atakayejua kama mtoto wa rais hatupo naye mikononi mwetu. Kwa gharama yote ile lazima ndugu yangu Janaki nimpate leo na turudi naye kule kambini. Alimjibu mwanamgambo huyo ambaye alitikisa kichwa kukubaliana na maneno ya bosi wake huyo, akirudi nyuma na bunduki yake mkononi. Jenerali Chugu akashusha pumzi wakati wanajeshi ambao wameleta ndugu yake Janaki wakiwa wameshashuka kwenye magari yao ya jeshi na kutapakaa chini ya daraja na silaha nzito nzito za kuimarisha ulinzi, wakijiweka tayari endapo kama mambo yatabadilika. Tumemleta ndugu yako Chugu kama ulivyokuwa unataka. Tunaye hapa sasa, tuoneshe huyo yuko wapi mtoto wa Rais Karosi. Kamanda wa kikosi cha jeshi alimwambia Jenerali Chugu ambaye alikuwa yuko juu huku mlango wa karandinga kubwa la kijeshi ukiwa unafunguliwa na mpinzani mkuu wa serikali ya Rais Gama. Bwana Jana akishushwa akiwa amefungwa pingu mikononi. Alipotazama juu ya daraja akamwona ndugu yake wa damu kabisa Jenerali Chugu. Chugu alishangaa akiwa haamini kumuona tena ndugu yake huyo walipoteana siku nyingi sana. Ni mimi hapa ndugu yako. Nimekuja kuchukua na kuweka huru kutoka kwenye mikono ya serikali ya kishenzi kabisa ya Janaki ndugu yangu. Jenerali Chugu alimuita ndugu yake huyo kwa kitabasamu. Bwana Janaki akanyosha juu mikono yake ilikuwa imefungwa pingu, akimnyoshia ndugu yake huyo ambaye naye alimnyoshia mkono akipungiana. Ndugu yako huyo hapa tumemleta. Tuoneshe mtoto wa mheshimiwa rais yuko wapi na mara moja akabidhiwe kwetu.
Kamanda wa jeshi alikuwa ameongea chini ya daraja akiongoza msafara uliokuwa umeleta Bwana Janaki. Mtoto rais naye hapa ni mzima wa afya kabisa, mpandisheni ndugu yangu huku darajani na mimi nitamshusha kijana Karosi. Jenerali Chugu alimjibu kamanda wa jeshi kwa kama amemshika kijana aliyekuwa amefunikwa kwa gunia kichwani asiyeonekanika uso. Akiwaonyesha wanajeshi, kamanda wa jeshi akaonyesha ishara Bwana Janaki apandishwe kwenda juu darajani kwa kutumia winchi maalum. Wakaanza kumpandisha kuelekea juu alipo ndugu yake taratibu mpaka alipofikishwa mbele ya ndugu yake. Walikutana uso kwa uso. Chugu, Janaki. Walikutana wakakumbatiana. Asante kwa kuja kunichukua ndugu yangu kutoka kwenye mikono ya serikali. Usijali kaka, nisingekubali uendelee kubaki kwenye hii mikono ya hawa wadhalimu. Hii serikali sio jali chochote kile. Tazama ulivyokondeana kaka. Waliongea wakiwa wamekumbatiana kwa uchungu. Mtu asingemwachia tu. Sisi si kawaida yetu kumuumiza mtu. Tupo kwa ajili ya kupambana tu na serikali hii hapa ya kidhalimu. Kijana huyu asiyekuwa na hatia, mwachie tu kwa sababu umeshanipata mimi. Bwana Janaki alimwambia ndugu yake wakiwa bado wamekumbatiana. Kwa bahati mbaya kaka, huyu niliye naye hapa sio mtoto wa rais kama ulivyokuwa unafikiria, ila nimetumia tu ujanja ili kuweza kupata. Tuondoke haraka sana mahali hapa. Akamnuza ndugu yake sikioni akimshika mikono. Yuko wapi mtoto wa rais? Tumekwisha kukabidhi ndugu yako, tunamuomba hapa. Kamanda wa jeshi kama ameongea akiwa chini daraja na wanajeshi waliokuwa wametapakaa wakiwa wamejiweka tayari kwa silaha zao nzito nzito endapo kama jambo lolote litatokea. Jenerali Chugu akampiga teke yule kijana aliyekuwa amesimama naye pale, ambaye jeshi lilizani kwamba ni mtoto wa rais. Mwili wa kijana ule ukaanguka mpaka chini daraja. Wanajeshi wakawa wameukimbilia kutazama, kumbe hakuwa mtu, ilikuwa ni sanamu tu la mashambani ya kufukuzia ndege uloasile, hasa mashamba ya mpunga. Piga risasi! Kamanda alitoa amri na wanajeshi wakaanza kurusha risasi kuelekea juu ya daraja, wakiwarushia wanamgambo hao wa FDF ambao nao walijibu mapigo. Jenerali Chugu akaongoza mashambulizi ukakimkinga ndugu yake Bwana Janaki asiyekuwa na silaha yoyote ambaye alikuwa ndo kwanza ametolewa gerezani. Janaki, kimbia kwenye gari! Jenerali Chugu alimpigia kelele kaka yake. Siwezi kwenda peke yangu, twende wote kwenye gari. Bwana Janaki alikataa. Tangulia ndani ya gari, tunakuja, tumekuja kwa ajili yako hapa Janaki, kuja kukomboa. Jenerali Chugu akamsukuma kaka yake akimtaka akimbilie kwenye gari mojawapo kati ya waliokuwa wamekuja nayo ilikuwa limeandaliwa kwa ajili yake, huku wao wakiendelea kupambana na jeshi chini ya daraja wakirushana risasi za moto, wakimkinga kiongozi huyo wa kisiasa asije kuguswa na risasi. Bwana Janaki hakuwa na namna zaidi ya kutii kauli ya ndugu yake na kuanza kukimbilia gari lilokuwa limeandaliwa kwa ajili yake yeye, lakini alipokuwa amekaribia tu ili aingie, mara ghafla alijikuta akishambuliwa kwa risasi takriban 7 mfululizo kwa zimemtoboa toboa kwenye mwili wake kutoka kwenye helikopta ya jeshi iliyokuwa imepanda juu mpaka usawa daraja hilo. Bwana Janaki alianguka mzima mzima mpaka chini akalala kifudifudi. Kaka Janaki! Jenerali Chugu alipiga makelele yaliyokuwa yamechanganyikana na hasira na uchungu ndani yake baada ya kumshuhudia ndugu yake alikuja kumkomboa akiminua risasi na kupoteza maisha mbele yake. Jenerali Chugu akamkimbilia kaka yake Bwana Janaki ambaye alikuwa ameanguka chini huku damu zikimtoka nyingi na kutengeneza dimbwi la maji. Akambeba akisaidiana na wanamgambo wake wote, wakaingia ndani ya magari yao na kuondoka kwa kasi huku akiendelea kushambuliwa kwa risasi. Wanamgambo watatu kati yao waliuawa na wengine kujeruhiwa. Jeshi la serikali alikupoteza mwanajeshi wake zaidi ya kupata majeruhi wawili tu. Magari ya jeshi yakajaribu kuwakimbiza huku wakiwa wanarushia risasi, lakini walishindwa kuwapata kutokana na wasiwasi wa mauaji ya raia wasiokuwa na hatia kwenye barabara kuu ambayo ilikuwa na msongamano mkubwa wa magari na watu wakikimbia ovyo ovyo kujaribu kunusuru maisha yao. Usife ndugu yangu, nimekuja kukuchukua wewe tukaungane ili tukamilishe ile ndoto yako ya kuwa rais siku moja. Jenerali huyo wa zamani aliyeasi kwenye jeshi la serikali alimwambia kaka yake akiwa amempakata miguuni wakiwa ndani ya gari, na kufa Chugu. Na kufa mimi, lakini unaweza kuishi maisha mengine tu ya kawaida. Achana kabisa na hizi harakati zako za uasi. Usije ukapoteza maisha na wewe pia. Bwana Janaki aliongea kwa taabu sana kwa akitema damu mdomoni. Siwezi kuachana na hizi harakati. Nitahakikisha kwamba napambana na serikali mpaka tone la mwisho la damu kaka. Siwezi kuacha. Chugu, sisi ni wachache na wao ni wengi. Niapie kwamba utaacha. Akataka kumpa mkono ndugu yake huyo ambaye alikataa kumpa mkono kaka yake kwa kula kiapo. Bwana Janaki, mkuu wa chama cha upinzani aliyekuwa amekuja kukombolewa na ndugu yake, alishusha mkono uliokuwa umelegea na ukabaki vile vile ametoa macho akiwa ameshapoteza maisha. Jenerali Chugu akayafumba macho ya ndugu yake huyo aliyekuwa bado anatizama licha ya kupoteza maisha. Samahani kaka, sitaweza kuacha ninachokifanya. Pumzika kwa amani.
Nitafanya zaidi ya haya ninayoyafanya kwa ajili ya damu yako iliyomwagika. Jambo la kwanza sasa hivi mtoto wa rais lazima nimfyeke na kichwa chake nitahakikisha na kipeleka ikulu mbele ya babake mzazi. Jenerali Chogu aliapa mbele ya mwili wa ndugu yake uliokuwa umepoteza maisha katika harakati za kumkomboa. Upande wa pili mbugani, mtoto wa rais Carlos alikuwa anauchapa usingizi, anashtuka maji yakimwagikia usoni, akashtuka usingizini na kujifutafuta uso. Alipotazama vizuri akamwona msichana wa msituni akiwa anamtizama huku akiwa amesimama mbele yake, akiwa ndiye aliyemwagia maji ya mto mkubwa ambao ulikuwa pembeni yao. Kumekucha, amka uondoke kwa kufai, aliambiwa. Carlos akainuka na kujikunguta huku akiwa anajishika mgongoni, uso ukiwa ameukunja kutokana na maumivu aliyokuwa ameyasikia kutokana na kulala chini usiku mzima kwenye mawe kando kando ya mto. Saa ngapi kwani saizi? Au kuwa kuna saa? Ni asubuhi. Twende nikakuoneshe njia itakayokuwezesha wewe kurudi kwenu mjini ulipotokea. Nifuate. Msichana huyo alimjibu kwa anatangulia mbele. Carlos kama ameanza kumfuata nyuma nyuma huku akitembea kwa kuchechemea, mguu wake wa kulia ukiwa umeteguka kutokana na taharuki aliyokuwa amekutana nayo usiku mzima. Hujaniambia jina lako, unaitwa nani? Rose. Naitwa Carlos. Na akajitambulisha bila hata kuulizwa, akimpa mkono msichana huyo ambaye alikuwa hacheki na hakuupokea. Ikabidi Carlos arudishe mkono wake tu baada ya kugomewa kupewa mkono na msichana huyo, wakipita pembezoni mwa mto huo mkubwa wenye maji mengi yanayotiririka, wakitembea kwa mwendo mrefu mpaka kwenye njia moja ya mashamba iliyonyooka kweli kweli. Msichana huyo akasimama na Carlos ikabidi asimame. Unaweza kupita njia hapa, nyooka nayo, usikate kona kwenda pote pale. Sio kulia wala kushoto. Utatembea mwendo mrefu mpaka utafika kwenye kijiji kimoja wanaishi na kijiji. Huko utapata msaada wa kurudi kwenu. Unaweza kwenda sasa. Lakini vipi Rose, uende huko kijijini unafanya nini huko mbugani peke yako tu? Uone kama ni hatari. Nimesha kuelekeza njia, sihitaji maswali. Unaweza kwenda sasa tafadhali. Alimjibu kwa kugeuka na kurudi alipotoka. Carlos akabaki anamtazama msichana huyo wakati akiwa anamwacha mwenyewe. Asante sana, nikutakia maisha mema, alimwambia. Rose akageuka na kumtazama bila kusema chochote kile, kisha akaendelea na safari yake. Karosi akashusha pumzi na kuanza kutembea taratibu kuifuata ile njia ya moja kwa moja ya kuelekea mashambani aliyokuwa ameelekezwa. Alitembea hatua chache akasimama na kutazama nyuma. Yaani niende peke yangu huko? Hapana, ngoja basi nirudi tu, nataka nimjue zaidi huyo msichana ni nani na kwa nini yupo huko. Rosie, Rosie nisubiri. Karosi aligeuka akirudi kule kule alipotoka akimkimbilia yule msichana wa porini, Rose. Upande mwingine kwenye jumba la rais Ikulu bado taharuki ilikuwa imetanda baada ya zoezi la kumpata mtoto wa mkuu wa nchi kushindikana kama ilivyopangwa. Rais Gama alikuwa ameshindwa kukaa ofisini kwake akabaki anatembea tembea tu. Wanathubutu kunidanganya na kuniletea kinyango badala ya mtoto wangu. Pumbavu, nitawaangamiza wote na miili yao nitaiweka kwenye makumbusho ya taifa. Rais Gama aliapa huku makamanda wa jeshi wakiwa wamesimama mbele yake na mkewe akiwa amekaa kwenye kochi kubwa na ameinama tu kwa masikitiko. Na wakati huo simu ya Mheshimiwa Rais iliita alipopokea na kuweka sauti kubwa na loudspeaker. Mheshimiwa Rais, ndugu yangu jana umemfunga kwa makosa ya kumbambikia hatimaye leo damu yake imemwagika na amekata roho mikononi mwangu. Sasa nakutangazia wewe na serikali yako, nitahakikisha damu ya ndugu yangu inalipwa na familia yako yote. Wa kwanza naanza na mtoto wako Karosi. Kaa tayari kusikia taarifa za msiba wake wakati wote ule kuanzia sasa. Aliongea huku simu ikinakatwa. Mnasubiri nini? Tuma jeshi kule mbugani haraka sana iwezekanavyo, yote mtakayemkuta mfyekeni. Rais akatoa amri kali sana huku mikono yote ikimtetemeka kutokana na hasira alizokuwa nazo. Sawa Mheshimiwa Rais. Makamanda wa jeshi walipiga saluti na kuondoka haraka sana kikamavu kutekeleza agizo la mkuu wa nchi aliyekuwa anatetemeka mwili mzima kwa hofu na wasiwasi wa kumpoteza mtoto wake huyo wa mwisho kuzaliwa, Karosi. Maskini Karosi, kumbe yarudi mpaka sasa hivi nyumbani. Waivone alitikisa kichwa kwa masikitiko akiwa amesimama na mama yake mita kadhaa wakitazama kinachoendelea. Hajarudi, ni kuomba Mungu tu arudi salama, lakini wewe Waivone hujanisimulia ilikuwaje kuwaje ukaweza kurudi salama kirahisi namna hii? Mama yake alimuuliza. Mama, niliambia nichague kufa na Carlos au niondoke. Nikaona mambo yasiwe mengi, nikamwambia kwamba niacheni nirudi zangu nyumbani. Kila mtu amezaliwa na tumbo lake, la nini tufe pamoja? Awe. Umefanya vizuri Waivone. Kumbe una akili sana binti yangu. Mama yake alimpongeza huku wote wawili wakitikisa vichwa vyao. Noma sana. Tuende mbugani. Kijana Karosi alikuwa bado anamtafuta msichana Rosa alipokuwa ameelekea, akikimbilia lakini hakumwona tena. Jambo lilikuwa linazidi kumtia wasiwasi. Atakuwa yuko wapi huyo msichana? Ameenda wapi kwani? Akajiuliza mwenyewe kwa anatizama tizama kulia na kushoto na kuendelea kuita mara nyingi bila mtu yoyote kumjibu. Akisikia sauti za ndege kwenye miti na wadudu wakilia.
Uoga ukaanza kumuingia, akaanza kukimbia peke yake bila hata kukimbizwa, na ndipo alipoona moshi ukiwa unapanda juu kwenye upande wa pili wa kichaka penye mto mkubwa kule kule alipokuwa amelala usiku kucha, na kuhisi lazima kutakuwa kuna moto unawaka. Akafungua majani marefu akachungulia kilichoendelea, na ndipo alipokuwa amekuta moto unawaka na samaki akiwa amebanikwa. Akasogea kwa ukaribu na kutazama tazama, lakini hakumwona aliyekuwa amewabanika wale samaki. Akaangaza angaza macho kulia na kushoto na kusikia sauti ya maji ikisikika, kumaanisha kwamba kuna mtu mtoni nyuma ya jiwe kubwa moja hivi. Akasogea taratibu na kutazama, na ndipo alipomshuhudia msichana Rose akiwa anaoga mtoni akiwa mtupu, hana nguo yote ile. Carlos akafumba macho yake haraka sana kwa mikono na kurudi kinyume nyume kabla hajaonekanika, lakini kwa bahati mbaya akajikuta akiwa anajikwaa kwenye jiwe na kuanguka chini mzima mzima. Akifikia kukaa kitako na sauti hiyo ya kishindo Rose akawa ameisikia na kugeuka akamwona. Haraka haraka akavaa nguo zake za magome ya miti akijistiri, huku Carlos akiwa bado ametazama pembeni akiwa hajajua kama ameshaona tayari na msichana huyo. Akainuka taratibu ili aendelee na safari yake, akitaka kuondoka na kujikuta kisu kirefu kikiwa shingoni mwake. Wewe umekuja kunichungulia? Akaulizwa. Hapana Rose, sija kuchungulia mimi, sijaona chochote kile, tafadhali niache tu, na niumiza shingo hiyo, utaniumiza. Kisu hicho hakinaga masiara eti. Carlos akalalamika huku akiwa na wasiwasi, kisu kikiwa kimegusa nyama ya shingo yake. Kwa nini uje kunichungulia Carlos? Sija kuchungulia Rose, mimi sikuwa najua kama unaoga, niamini eti. Unafuata nini huku? Kwa nini unanifuata fuata labda? Kwa nini unanifuatilia? Aliulizwa. Carlos ndani ya sekunde hiyo hiyo ikabidi ajitetee kwa kumgeuza msichana huyo ambaye alikuwa amemweka chini, akamgeuza na kumweka chini. Carlos akawa amemlalia kwa juu msichana huyo, na kwa bahati mbaya akajikuta akiwa amemshika kiunoni kwenye nyonga na mkono wa Rose ukiwa kifuani kwa mwanaume huyo upande wa kushoto ulipo moyo. Wakitazamana uso kwa uso, moyo kwa moyo, kana kwamba kuna jambo la tofauti alikuwa anataka kulifanya. Tayari vikosi vya jeshi vilikuwa vimeshaingia mbugani wakiwa na magari yao 7 kwa ajili ya msako mkubwa wa kumtafuta mtoto wa mwisho wa rais Carlos, ambaye hajaonekanika sasa tangu jana alipokuwa ametoroka kwenye jumba lao Ikulu. Akidaiwa alikuwa ametekwa nyara na wanamgambo wa kundi FDF ambalo linaongozwa na Chugu, jenerali wa zamani wa jeshi la serikali aliyeasi baada ya ndugu yake kushtakiwa na kufungwa kifungo cha maisha gerezani kwa tuhuma sio za kweli, kisa tu kuipinga serikali ya Rais Gama iliyojaa kila aina ya udhalimu. Kamanda, tumeona gari huku. Askari mmoja kama mweleza kamanda wa kikosi hicho kinachofanya msako. Ikabidi wote waelekee eneo hilo wakifuata barabara hiyo wakiwa na mbwa kadhaa wa kijeshi walikuwa wamepitia mafunzo ambao wananusa nusa kwa pua zao kujaribu kujua ni wapi mtu anayemtafuta amekimbilia. Walipofika walikuta gari kubwa la kifahari la wanausalama waliokuwa wametoroka nalo kijana Carlos likiwa limetelekezwa pale pale, ukiwa kimeonyesha dirisha la upande wa kulia wa dereva kikiwa kimevunjwa. Inaonekana hawapo mbali na hapa. Hebu tufanye msako. Hakikisheni kwamba tunampata mtoto rais akiwa mzima na hao wanamgambo wote wanamalizwa. Ndio mkuu. Askari walipiga saluti wakiitikia kwa pamoja, na kamanda akawa ameonyesha ishara ya mikono watawanyike kila mmoja upande wake. Upande mwingine tayari mazishi yalikuwa yameshafanyika katika msitu wenye kambi ya wanamgambo wa FDF ambao walikuwa wamesimama kwenye mstari wakiwa wamezunguka kaburi lililokuwa wamelichimba na jeneza lilikuwa limeshushwa, huku wote wakiwa wameweka mikono yao kwenye paji la uso wakiwa wamepiga saluti, huku Jenerali Chugu, muasi wa zamani wa jeshi la serikali, akiwa mstari wa mbele kusimamia mazishi hayo ya ndugu yake mpinzani mkuu wa serikali ya Rais Gama kupitia chama chake cha kisiasa ambacho kilikuwa kinatumia njia za kisiasa ambazo kwa sasa hivi ndugu yake aliyemwacha hai akiwa amegeuza kuwa ni kikundi cha wanamgambo wa kutumia silaha za moto. Jenerali Chugu aliwageukia wanamgambo wake baada ya jeneza la ndugu yake kudumbukizwa shimoni. Hakuna huruma, hakuna msamaha, jino kwa jino, damu kwa damu, mfupa kwa mfupa, kisu kwa kisu, risasi kwa risasi, aliwaambia kwa sauti ya amri. Ndio mkuu, walijibu kwa pamoja, bado akiwa amepiga saluti. Jenerali Chugu akaligeukia jeneza la ndugu yake lililokuwa liko shimoni. Ahadi yangu kwako Janaki ni kushika dola ya nchi iwe kwa kufa au kupona, aliongea na kupiga saluti ya mwisho ya heshima. Upande mwingine kwenye jumba la rais Ikulu, Rais Gama alitoka ofisini kwake na kwenda kwenye ukumbi wa mkutano kwa ajili ya kuhutubia taifa kuhusu kinachoendelea, wasaidizi wake wakiwa wameandaa kila kitu kwa ajili ya tukio hilo. Akasogea mbele ya meza maalum ya rais yenye nembo ya taifa na kipaza sauti, huku tukio hilo likirushwa mubashara live na vyombo vyote vya habari kupitia televisheni na redio ya taifa.
Ndugu wananchi, nina furaha kubwa kuwatangazia kwamba hatimaye adui mkubwa wa taifa letu ameshapoteza maisha akijaribu kutoroka katika mikono ya serikali kupitia ndugu yake aliyewahi kuwa ni mtumishi katika jeshi la nchi. Hivyo natangaza siku moja ya mapumziko kwa ajili ya kusherehekea kifo cha mtu huyu muovu aliyejaribu mara kadhaa kutaka kuiangusha serikali iliyowekwa na wananchi wenyewe. Na hata vitabu vya Mungu vinasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Hivyo basi serikali hii iliyowekwa na wananchi wengi imewekwa na Mungu mwenyewe, na hata atakayejaribu kupambana na serikali ajaribu kupambana na mkono wa Mungu mwenyewe, na kamwe hataweza kushinda. Lidumu taifa letu, lidumu bara letu. Alimaliza kuzungumza na kuanza kushuka kwenye jukwaa kuu la kuzungumza, huku mawaziri kadhaa wakiwemo Waziri Mkuu Bisekela na msaidizi wake na mkewe. Lakini ghafla, kabla hajakanyaga ngazi ya pili kuelekea chini, akajishika kifuani upande wa kushoto kwenye moyo. Mume wangu, Bi Diana alimuita akimkimbilia. Ghafla Rais Gama akayumbayumba na kuanguka kienda chini. Mlinzi wake mkuu ambaye alikuwa nyuma yake akajaribu kumdaka. Kuna nini tena? Juhudi za mlinzi mkuu wa rais kutaka kumdaka mheshimiwa huyo ziligonga mwamba, akiishia kulivuta koti tu la bosi wake huyo ambaye alienda chini mzima mzima kwenye ngazi akianguka na miwani aliyokuwa amevaa machoni ikimtoka na kuanguka pembeni na kuvunjika kioo cha jicho moja. Ita ambulance, ita helikopta. Mlinzi mkuu wa rais aliamrisha wanausalama ambao wengine walianza kuhangaika kumuinua rais na wengine wakiwasiliana kwa ajili ya taratibu za kumwaisha hospitali mkuu wa nchi. Mume wangu, umepata nini baba Andrea? Bi Diana alimuuliza kwa wasiwasi wakati mume wake akiwa amebebwa juu juu na wanausalama akitafuta mahali pazuri pa kupumzishwa kwanza, huku tukio hilo likirushwa mubashara live kwa sababu kamera zilizokuwa zinarekodi hotuba yake dakika chache zilizopita zilikuwa zijazimwa pamoja na vipaza sauti pia. Wananchi walishuhudia kinachoendelea mubashara live. Rais Gama hakutolewa kupelekwa popote pale, kwani zaidi ya kupelekwa chumbani kwake tu kupumzishwa. Daktari wake binafsi alikuja haraka haraka na kuingia chumbani humo ambamo hakuruhusiwa kuingia mtu yoyote, hata mkewe Diana. Mlango wa chumba ukafungwa wakati mheshimiwa akiwa anapewa huduma ya kwanza. Mkewe pamoja na watoto wake wawili Andrea na Adela pamoja na wanafamilia wengine na watendaji wake ndani ya ikulu waliendelea kutembea tembea tu huku na kule, kila mtu akiwa na wasiwasi mwingi akitamani kujua kilichomsibu mzee huyo wa makamo. Baada ya takriban saa nzima mlango wa chumba hicho cha kulala cha rais ulifunguliwa. Daktari binafsi wa rais na familia ya rais akatoka taratibu akiwa mnyonge. Kuna nini daktari? Mume wangu ana tatizo gani? Mke wa rais Bi Diana alimuuliza kwa wasiwasi. Nahitaji kuzungumza na nyinyi wanafamilia tu, namaanisha kwamba mke na watoto tafadhali. Akaongea. Wanausalama na watendaji wengine wote wakatawanyika taratibu, kila mmoja akielekea kwenye majukumu yake, wakiwapisha daktari na familia waongee faragha. Kuna nini daktari? Baba ana tatizo gani? Andrea mtoto mkubwa wa rais Gama kama ameuliza, wote wakiwa wamejaa na wasiwasi. Hali ya mheshimiwa rais inaendelea vizuri kabisa, ila nini? Adela mtoto wa pili akameuliza. Kuna tatizo limempata. Kutokana na mshtuko aliokuwa ameupata, nasikitika kuwapa taarifa kwamba mheshimiwa rais daktari huyo akawa ameshikwa na kikohozi cha kupaliwa kabla hajamaliza sentensi yake. Amefanya nini daktari? Hebu tuambie vizuri. Bi Diana akamuuliza tena. Amepata na stroke. Hatuweza kutembea tena kuanzia sasa hivi. Samahani kwa taarifa hiyo mbaya na ya kuhuzunisha jamani. Aliwaambia wanafamilia hao ambao walitazamana huku macho yakiwa yamewatoka baada ya kusikia taarifa hiyo mbaya kuhusu afya ya mzee Gama. Safi. Kimeumana. Amefurahia mpinzani wake kuuawa alafu yeye anapata shida na anguka jukwani. Rais gani huyo anayefurahia msiba wa mwenzake na kuweka siku ya mapumziko eti tusherehekee? Safi sana. Na tunatamani kusikia amekufa. Tuongeze siku za mapumziko za 40 kabisa. Mmoja wa wananchi aliongea akiwa bana wenzake walipokuwa mashuhudia tukio hilo kwenye televisheni iliyokuwa imening'inizwa juu. Yaani akifa huyu rais, dai sasa tutapumua. Fisadi sana. Yaani hafai hata kwa chembe kuwa rais. Mwingine naye kama ameongea, oya taratibu jamani, isije ikawa kuna mashushushu hapo mkakamatwa shauri zenu. Oh. Mwingine watatu akawa amewaonya wenzake, acha uoga wewe. Hakuna anayemtaka huyu rais, hata kwenye uchaguzi alikuwa ameshindwa na yule mpinzani wake marehemu Janaki, akaiba tu kula kilazima. Masanduku yenye kadi feki za kupigia kula alikamatwa kibao sana kipindi kile cha uchaguzi. Yule alikuwa amewaonya wenzake alijibiwa na kila mmoja akionekana kufurahishwa na kitendo cha rais kuanguka jukwani. Kila mtu alisikia akiongelea habari hiyo kwa kuifurahia sana, wananchi wengi wakiwa hawamtaki kiongozi wa nchi aendelee kuwa madarakani kwa udi na uvumba.
Upande mwingine mbugani, kijana Karosi alikuwa amemlalia kwa juu msichana wa msituni Rose, huku akitazamana uso kwa uso, macho kwa macho. Haraka Karosi kama utoa mkono wake kwenye kiuno cha Rose aliyokuwa amemshika bila kusudia. Samahani Rose, alimwambia, akasukuma pembeni akaanguka na kulala chali. Rose akainuka pale alipolala na kumsogelea karibu kijana huyo. Wakati mwingine usije ukathubutu kunigusa, nitakuua, alimtisha. Ilikuwa ni bahati mbaya, samahani. Haya, ondoka hapa, rudi kwenu ulipokuwa. Umekuja kufanya nini huku kwani? Usinifuatilie tena, ondoka. Naondoka Rose, naondoka, lakini nilikuwa natamani kujua habari zako wala hata kidogo tu nikufahamu. Habari zangu hazikuhusu hata kidogo, alimjibu kwa kiondoka taratibu baada ya kumaliza kuoga na kwenda kumchukua samaki wake pale kwenye moto alipokuwa amembanika, kisha akaanza kuondoka naye. Rose, Rose, nisikilize kwanza nime. Kabla hajamalizia sentensi yake aligeukiwa na kunyoshiwa tena kisu. Ncha ya kisu hicho iligusa kwa mdomo wake. Usije ukathubutu kunisogelea, kunigusa wala kunisemesha, nitakuua, alimuonya. Karosi akinyosha mikono yake juu kusalimu amri. Msichana huyo akarudisha kisu chake kiunoni na kuanza kuondoka taratibu akimwacha Karosi amesimama pale pale. Rose akatembea umbali wa mita kadhaa akirejea kwenye makazi yake huku akipiga mluzi kama ilivyo kawaida yake na kuchuma matunda poli yaliyokuwa yakining'inia kwenye matawi ya miti mifupi akiyabeba kwa ajili ya kula atakapofika, pamoja na samaki huyo mkubwa aliyemvua mtoni na kumbanika kwenye moto, akimfungafunga kwa kutumia majani mapana ya miti, na ndipo alipohisi kwamba kuna kitu kinamtambatamba mwilini. Alikitazama na kugeuka, kilikuwa ni kiduti cha duara kikiwa kinacheza tu kwenye mwili wake, hasa maeneo ya kifuani, akiwa haelewi ni nini. Akitaka kukitoa lakini haikuwezekana. Lala chini, amekulenga na bunduki watakupiga risasi. Alisikia makelele na hayakuishia hapo tu. Ghafla Karosi akamdokea msichana huyo na kuanguka chini, huku mlio risasi ukisikika pa. Sauti ya risasi ikasikika mpaka upande wa pili walipokuwa na jeshi na silaha zao wakifanya msako wa kumtafuta kijana Karosi. Ikabidi wasimame kwanza baada ya kamanda wao kuwaonesha ishara. Huo mlio risasi unatokea wapi? Alimuuliza msaidizi wake. Ni huku kulia bosi, alionyeshwa. Twendeni haraka sana, lazima maisha mtoto rais yatakuwa hatarini, aliwahimiza huku akianza kutoka mbio mbio kwenda kwenye upande huo uliposikika mlio mkali wa risasi. Upo salama? Karosi akamuuliza msichana Rose pale chini alipokuwa amemwangusha wakiwa wamelaliana. Kijana huyo akiwa juu na msichana huyo wa msituni akiwa yuko chini. Nipo salama, Rose alijibu huku akiwa anatizama pembeni kwa aibu kutokana na macho ya msichana huyo kutazama sana. Twende tukimbie. Aliinuka akimpa mkono msichana huyo ili amuinue, lakini alikataa kuinuliwa. Akainuka mwenyewe na kusimama. Twende wapi mimi na wewe? Naenda njia yako na mimi njia yangu. Rudi ulipotoka wanakutafuta wewe au na sio mimi, Rose alimjibu. Wakati huo mlio wa risasi ukasikika tena pa. Akamshika msichana huyo na kumvuta mkono mpaka kwenye mti mkubwa wa matunda poli, wakajificha hapo. Shh. Akamnyamazisha huku akiwa amemwekea kidole mdomoni. Tumeona kama watu upande mkuu. Ilisikika mmoja kati ya wanamgambo ambaye alikuwa anarusha risasi akija na bunduki yake kwa umakini huku akiwa ameilenga. Wakati Karosi akiwa amenyamaza kimya, anawaza cha kufanya akiwa hajazoea purukushani hizo za vita, lakini akishindwa kuonesha uoga wa dhahiri kwa msichana huyo, akiishia tu kujikaza kiume. Wakajikuta wakiwa wamekumbatiana tu kwenye mti huo kwa sababu ya nafasi ndogo kujificha wawili, vifua vyao vikigusana na macho yakitazamana. Rose alipotazama juu ya mti akamwona nyoka mmoja mrefu kwenye tawi, na Karosi naye alitazama na kumwona, akashtuka akitaka kukimbia, lakini msichana huyo akamzuia. Unakwenda wapi? Tulia. Rose ndiye alikuwa amemtuliza kijana huyo safari hii, wakiongea kwa kunong'ona, wakati mwanamgambo huyo akikaribia walipo kwenye huo mti, huku akiwa anaangaza macho na wanamgambo wenzake wakiwa mita kadhaa nyuma wanamfuata taratibu. Nyoka ni hatari Rose, tuondoke hapa. Shh. Alinyamazishwa tu kwa kuwekewa kidole mdomoni. Msichana huyo akainama na kuokota tunda poli ambalo lilikuwa limeanguka kutoka kwenye mti huo. Unafanya nini Rose? Karosi akamuuliza kwa wasiwasi huku akitazama tazama juu kumwangalia yule nyoka. Wasiwasi wake mkubwa asije akatoka kwenye tawi na kushuka huku chini kwenye shina walipo. Katika maisha yake yote tangu akiwa mdogo, Karosi hajui neno wadudu, shida, njaa, kiu ya muda mrefu wala kuishiwa pesa. Alizaliwa wakati babake akiwa ni makamu wa rais wa nchi na miaka michache baadaye akawa rais. Kwake anachokijua yeye ni raha tu mpaka umri huo alipofikia. Hajazoea changamoto kama hizi za porini na vichakani. Rose akamsubiri yule mwanamgambo afike mpaka usawa lile tawi la mti, akasogea akiwa na bunduki yake. Msichana alirusha tunda poli akalipiga tawi la mti pale pale alipokuwa hapo nyoka.
amejipumzisha likatikisika na nyoka huyo mrefu mwenye sumu kali akaanza kwenda chini. Ni nini hicho? Mwanamgambo akajiuliza akiinua uso wake juu kutazama na kujikuta akiwa anaangukiwa na nyoka huyo usoni aliyewahi na kujikunja kuchingoni mwake. Akapiga makelele makali sana ya hofu akianza kupiga risasi ovyo ovyo, wenzake wakiwa wanamkimbilia. Tuondoke Rosie. Karosi akawa amemshika mkono msichana huyo wa msituni akimuhimiza wakimbie. Wakati wa kutoka kwenye mti huo waliokuwa wamejificha, lakini kabla hawajafanya hivyo tayari mdomo wa mtutu wa bunduki ulikuwa unawatizama. Mwanamgambo mmoja aliwashtukia. Tulieni hivyo kabla sijawafumua vichwa vyenu hivyo nikamwaga ubongo. Aliwaonya na kupiga mluzi. Wanamgambo wenzake wakawa wamekuja na bunduki zao wakiwazunguka, huku yule mwanamgambo mmoja akiwa anatapatapa chini kama mgonjwa wa kifafa, akitoka povu mdomoni, ngozi yake ya mwili ikibadilika rangi na kuwa nyekundu baada ya kuumwa shingoni na nyoka huyo mwenye sumu kali ambaye walimuua, na kisha Jenerali Chugu mwenyewe akamaliza kwa kumpiga risasi kifuani mwanamgambo wake huyo aliyekuwa anateseka na sumu ili afe haraka, kisha akampigia saluti za heshima. Karosi na msichana Rosie walizungukwa wakiwa hapo katikati, hawana ujanja wa kutoroka. Jenerali Chugu akasogea karibu akampisha, akawatizama wawili hao. Kumbe ulikuwa na msichana mwingine? Wow, vizuri sana. Maisha ya kakaangu yamepotea, hivyo basi sina budi kuyakatisha maisha yako live, babako rais akiwa anashuhudia, ili kupoza machungu ya kumpoteza mtu wangu wa karibu Karosi. Wafungeni mikono. Alitoa amri, wakashikwa mikono na kufungwa kamba na kushikwa wazima wazima. Wanamgambo hao wa FDF wakaondoka nao kwenda kutimiza zoezi walilokusudia. Upande mwingine, kwenye jumba la rais Ikulu, mkuu huyo wa nchi anatolewa taratibu, sio kama ilivyokuwa awali. Sasa hivi akiwa amekaa kwenye kiti maalum cha magurudumu kwa sababu ya kushindwa kutembea kama ilivyokuwa mwanzo. Mlinzi bodyguard wake mkuu Jenerali Mbasha ndiye alikuwa anamsukuma kwenye kiti hicho maalum kwa walemavu, lakini cha kisasa kinachotumia umeme ambacho hata mhusika asipoendeshwa bado alikuwa na uwezo wa kujiendesha yeye mwenyewe. Mume wangu, mkewe Diana alimkimbilia na huku daktari wake binafsi akiwa yuko nyuma. Baba, daddy. Andrea na mdogo wake Adela nao walimuita wakiwa wanamkimbilia. Kuna habari gani kuhusu Karosi? Nini kinachoendelea? Ndio swali la kwanza alilokuwa ameuliza Rais Gama. Daktari wake binafsi ikabidi kuonyesha ishara wamwambie kuwa mtoto wake amepatikana tayari, kwa sababu afya yake asije akapata tatizo zaidi. Amepatikana tayari baba, yuko mikononi mwa jeshi, mzima wa afya kabisa, wanamrudisha leo. Andrea akajibu. Unachoongea ni kweli Andrea? Kweli kabisa baba. Kazi nzuri, nitamsubiri hapa. Mzee Gama akatikisa kichwa. Unahitaji kupumzika mheshimiwa rais. Atakapokuwa amekuja kijana wako ataletwa kukuona. Daktari akamwambia. Ni mpaka lini nitakaa kwenye kiti dokta? Akaulizwa. Bado juhudi zinaendelea mheshimiwa rais. Nitaungana na rais wa China, India, Ujerumani, Uturuki na nchi zingine kuagiza madaktari bingwa waje kunitibu hii miguu yangu. Dola milioni 5 zitengwe. Zungumza na waziri wa fedha awaagize benki kuu haraka sana. Rais alimwambia mlinzi wake mkuu. Sawa mheshimiwa rais. Jenerali Mbasha akapiga saluti ya mheshimiwa na kugeuka kuondoka kwenda kutekeleza alichokuwa ameagizwa, huku daktari wake binafsi wa familia akitikisa kichwa kwa masikitiko. Kwa nini nasikitika dokta? Ndio akamuuliza daktari huyo kwa kunong'ona alipokuwa amemsogelea. Mheshimiwa Rais anajisumbua tu kwa kupoteza pesa kwa jambo ambalo halitawezekana. Miguu yake haitarudi kwenye hali yake tena, labda ikatwe awekewe tu miguu bandia ya chuma tu. Oh, basi nadhani wakati ambao kupumzika umefika na mambo mengine yaendelee. Andrea kama ameongea huku akiwa anatikisa kichwa. Unamaanisha nini kijana? Hivi karibuni nitaelewa tu ndugu daktari. Kijana huyo akajibu kwa kitabasamu na daktari huyo akabaki kana mshangao tu. Mbugani. Bado mtoto wa rais Karosi akiwa na msichana wa msituni Rosie walikuwa wako mikononi mwa wanamgambo wa FDF wakiwa wamefungwa kamba, wakafikishwa mpaka kwenye kambi ya dharura ya wanamgambo hao waliokuwa wameipiga mbugani na kumfunga kijana huyo wa rais. Karosi akifungiwa peke yake kwenye mti mkubwa tayari kwa ajili ya zoezi la kuuawa, huku msichana Rosie akiwa peke yake pembeni bado amefungwa kamba mikononi. Ilichukua kumsogelea Karosi karibu akamtizama kwa tabasamu, wakati huo vijana wake wakitegesha kamera ya kurusha tukio hilo mubashara live ili watu wote waone, akiwemo Rais Gama mwenyewe. Samahani kijana wa rais, hatukuzamilia kufika huku, lakini baba yako ndiye aliyetufanya tufike huku.
Amemfunga kakaangu miaka mingi gerezani kwa makosa ya kumbambikia tu, kisa tu alikuwa anamkosoa matendo yake maovu. Mbaya zaidi, nimejaribu kumuokoa kwa mikono yangu, lakini kilichotokea ni kibaya zaidi. Wameniulia ndugu yangu, amemkata roho kwenye mikono na miguu yangu mwenyewe. Kwa hiyo utanisamehe tu kwa ninachotaka kukifanya leo. Najua hauna hatia, ila lazima damu imwagike ili uchungu nilioupata mimi babako naye pia aupate hivyo hivyo. Jenerali Chugu kama ameongea kwa Carlos akamtizama tu. Sawa, haina shida, lakini yule msichana pale hana hatia. Hahusiki kabisa na maisha yangu na familia yangu pia. Naomba muache aende. Akaongea akimwangalia Rozi ambaye naye alikuwa ameshikiliwa na wanamgambo huku akiwa amefungwa kamba mikononi. Mwacheni ndio huyo msichana. Jenerali Chugu kama ameongea, vijana wake wakamfungua kamba msichana huyo na kumwacha aende. Rose akaanza kuondoka akiwa anamtizama Carlos ambaye naye pia alimtizama kwa tabasamu akiwa anatikisa kichwa chake. Msichana huyo akaondoka zake baada ya kuachiwa na wanamgambo hao wenye silaha. Kamera maalum ikawashwa tayari kwa ajili ya kurekodi mubashara tukio hilo. Jenerali Chugu mwenyewe akawa ameshikilia bunduki kwa ajili ya kutekeleza tukio hilo, kwa ajili ya kumtandika risasi mtoto wa rais kama kisasi kwa kuuawa kwa ndugu yake, mwanasiasa na mpinzani mkubwa wa Rais Gama, Bwana Janaki. Hello ndugu wananchi, kinachoendelea sasa hivi kama mnavyoshuhudia live ni tukio la kuuawa kwa mtoto wa rais kijana Carlos. Hii yote ni kwa ajili ya kulipiza kisasi cha kifo cha aliyekuwa kiongozi wetu mzalendo Bwana Janaki. Tafadhali endeleeni kutazama tukio hili ambalo ni kama ujumbe kwa Mheshimiwa Rais kwamba malipo ya kumwaga damu ni damu kumwagika. Mwanamgambo mmoja alikuwa ameongea mbele ya kamera na kusogea pembeni, wakati huo Jenerali Chugu mwenyewe akisogea na kukoki bunduki yake kisha kama amenyoosha kumwelekezea mtoto wa rais Carlos tayari kumtwanga risasi. Kijana huyo ambaye kilichokuwa kinafuata mbele yake ilikuwa ni kifo, alifumba macho yake huku akiwa anainamisha uso wake chini huku akisali kimya kimya. Nchi nzima ilikuwa kimya, tukio la kuuawa kwa mtoto wa rais Carlos likirushwa mubashara live kwenye mtandao maalum wa kundi hilo la wanamgambo, kila mtu akisikitika kwa kinachoendelea mpaka Ikulu familia ya Mheshimiwa Rais ilikuwa mbele television wakitazama kinachoendelea, huku Bidiana akilia akiwa amejinamia na sali kumwombea mtoto wake huyo wa mwisho. Rais Gama mwenyewe akiwa amekaa kwenye kiti chake, mikono ikimtemeka kutokana na alichokuwa anakishuhudia mbele yake. Waivone hakuwa mbali na mama yake Waziri Mkuu Bisekela, wakitikisa vichwa vyao kwa masikitiko. Zimeni mtandao usifanye kazi, zima internet nchi nzima. Mnasubiri nini? Mwanangu anauawa kinyama na watu wote wanashuhudia na bado mmekaa tu hapa mnatizama na mmeshindwa kufanya chochote kile kuokoa maisha ya mwanangu. Nitakwenda mimi mwenyewe sasa. Rais Gama aliondoka huku akiwa anabonyeza kiti chake na kuanza kukiongoza, huku mlinzi wake mkuu na makamanda wakiwa wanamkimbiza, akitaka kwenda yeye mwenyewe kumfuata mtoto wake huyo wa mwisho. Zimeni mtandao wote wa internet nchi nzima sasa hivi. Hili ni agizo kutoka kwa rais. Sasa hivi. Mkuu wa idara ya usalama wa taifa aliongea kwenye simu akimwagiza mkuu wa shirika la mawasiliano ya taifa. Sawa, hilo litafanyika hivi punde. Alitikiwa na simu ikawa imekatwa. Maafisa wa usalama ndani ya jumba la rais Ikulu hakutulia, kila mmoja alikuwa anahangaika hangaika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa ndani ya jumba la rais Ikulu, huku mawasiliano yakiendelea kufanyika kutoka Ikulu kwenda kwa kikosi kilicho kipo mbugani kinachoendelea na zoezi la kumtafuta Carlos. Mpenzi mtazamaji, kinachoendelea kwa sasa hivi ni tukio la aina yake la kuhuzunisha ambalo mtoto wa rais anayeshikiliwa na wanamgambo waasi wa FDF muda mchache ujao kuanzia sasa hivi atapigwa risasi. Tunaomba tafadhali msiendelee kutazama tukio hili kwa namna yoyote ile, kwa sababu litakuwa ni kosa la jinai kwa sheria iliyopitishwa hivi sasa na kutiwa saini na Mheshimiwa Rais. Mtandao wa internet hautapatikana kwa muda kutokana na hitilafu zilizo nje ya mamlaka ya mawasiliano. Tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Mtangazaji wa shirika la taifa la utangazaji aliongea kwenye televisheni na matangazo haya ya televisheni yalikatika. Watu wote waliokuwa wanatazama kupitia televisheni hiyo na simu zao vyote vilizima, hakuna tena kilichoonekana. Huku sauti ya ving'ola vya magari ya jeshi la polisi, jeshi la ulinzi zilisikika kila wakati katikati ya jiji na helikopta za jeshi zikizunguka zunguka anga muda wote. Wamemuua Janaki, mtetezi wa wanyonge, wamemuua. Serikali ijiuzuru. Serikali ya Rais Gama imeshindwa kuwajibika, ijiuzuru. Kundi kubwa la waandamanaji likawa limepiga kelele katikati ya jiji wakiwa wameshika mabango wameinua juu, huku vikosi vya jeshi vikishuka kwenye magari wakiwa na silaha mikononi. Wananchi mnaamuliwa kutawanyika sasa hivi kabla hatujatumia nguvu kuwatawanyisha. Hatutaondoka hapa mpaka haki ya Bwana Janaki ipatikane. Mmoja kati ya waandamanaji aliongea kwa hasira akiwa mstari wa mbele. Tunarudia tena, tafadhali muondoke katikati ya jiji kabla mambo hayajabadilika. Sisi kama jeshi hatutovumilia uasi wa aina yoyote ile unaofanywa na mtu yeyote kuanzia sasa hivi. Ondokeni, ondokeni, ondokeni.
Kamanda wa kikosi cha jeshi alikuwa anaongea huku askari wake wakiwa wamejipanga na silaha zao, wakingoja amri ya kuwatawanya waandamanaji hao kutoka kwa kiongozi wao. Hatuondoka hapa mpaka tujue hatima marehemu kiongozi wa upinzani aliyeuawa kwanza alifungwa kwa makosa ya kubambikiwa, na yote hii ni mipango binafsi ya rais na familia yake. Haki lazima ipatikane. Yule kijana aliye mstari wa mbele akaongea kwa jazba. Kamanda akamtazama mmoja kati ya askari akimpa ishara kwa mkono amshughulikie mwandamanaji huyo ambaye alikuwa kiherere sana. Muda huo risasi iliachiwa kutoka kwenye bunduki ya askari ikapenya kwenye kifua cha mwandamanaji huyo ambaye alianguka chini na kupoteza maisha hapo hapo. Waandamanaji wengine wakaanza kukimbia ovyo ovyo kujaribu kuokoa maisha yao, na wengine wakijaribu kuwashambulia askari kwa vitu walivyokuwa wamevishika mikononi mwao kama chupa, magongo, fimbo, mawe, huku askari wakitumia silaha za moto, yani risasi na vilipuzi vingine, kukizuka taharuki kubwa kweli kweli. Ndugu mtazamaji wa televisheni yetu, kama unavyoona hapa tupo kwenye maandamano ya raia wakimtaka Mheshimiwa Rais Gama ajiuzulu wadhifa wake, wakionyesha kuchoshwa na mienendo ya kiongozi huyu. Na uwe macho yangu mie. Mtangazaji wa kituo binafsi cha televisheni alishindwa kuendelea kuongea baada ya bomu la moshi wa machozi kudondokea miguuni mwake na kupasuka, moshi ukimuingia machoni yeye na mpiga picha wa video walipokuwa katikati ya maandamano hayo. Lete kamera hiyo. Mkono wa askari ukaonekanika mbele ya kamera ambayo ilipigwa na lungu na kudondokea chini na kuzima. Watu waliokuwa wamekusanyika pamoja kwenye nyumba ya mtu nje ya jiji wakishindwa kuendelea kutazama taarifa hiyo kupitia kituo cha televisheni cha kimataifa cha nchini Uingereza BBC. Vitu vyote vya televisheni vilikuwa vimezimwa pamoja na mitandao ya kijamii ili watu wasiweze kujua kinachoendelea kwenye taifa siku hiyo, likiwemo tukio la kuuawa kwa mtoto wa mwisho wa Rais Carlos aliyekuwa ameshikiliwa na wanamgambo wa FDF, pamoja na maandamano makubwa yaliyokuwa yanaendelea katikati ya jiji. Askari wa kikosi cha kutuliza fujo na wanajeshi wa ulinzi wakiwa wanatembeza kipigo kwa waandamanaji ambao watatu kati yao wakipoteza maisha papo hapo kwa kupigwa risasi za moto na mamia wakijeruhiwa vibaya sana. Ikulu tu ndipo televisheni ilipokuwa inaendelea kuonesha kinachoendelea kule mbugani. Familia rais ikifuatia mubashara live huku wakiwasiliana na kikosi cha jeshi kilichokuwa mbugani kwa ajili ya kumwokoa kijana huyo. Mbugani zoezi la Carlos kuuawa lilikuwa linafanyika. Bunduki ilinyoshwa na Jenerali Chugu, ilivutwa kwenye kifyatua risasi taratibu ili zoezi likamilike, lakini kabla hajaachia risasi impate kijana mara ghafla kamera iliyokuwa imetegeshwa kurekodi zoezi hilo la mauaji ilipigwa na kitu ikawa imeanguka na stendi yake nzima nzima. Watu waligeuka kutizama na kukuta boga chini wakiwa hawajui lilipokuwa limetokea. Nini kinachoendelea? Jenerali Chugu aliuliza yeye na wanamgambo wenzake wakiangazangaza macho bila kuona kitu, lakini wakasikia sauti ya miti ikichecheza na kutikisika tikisika, kisha kukapita ukimya. Waligeuka na kunyosha bunduki zao upande huo walipokuwa wamesikia mtikisiko, na ndipo boga jingine likawa limeshuka kutoka juu ya mti na kumpiga usoni mwanamgambo mmoja, na sio boga tu, mpaka madafu ya kutoka kwenye minazi yalianza kuwashukia wakipigwa vichwani. Wanamgambo wakaanza kuangushwa chini, wengine wakiwa wanazimia. Jenerali Chugu akaanza kumimina risasi ovyo ovyo kwenye miti na wanamgambo wake wakamuunga mkono. Walirusha risasi bila kumuona aliyekuwa anampiga, kisha wakatulia wakiona kimya, na ndipo alipokuwa ameshuhudia nyani mmoja akianguka kutoka kwenye mti akiwa amepatwa na risasi. Muda huo huo walipotazama juu ya miti waliona nyani wengi wakiwa wametapakaa kila kona wakiwa na maboga mikononi, madafu na matunda tofauti tofauti magumu magumu, wakipiga kelele na kuanza kuwarushia wanamgambo. Piga risasi wa washenzi! Jenerali Chugu alitoa amri, wakaanza kuwarushia risasi. Nyani nao walijibu mapigo na kuwatupia matunda yalikuwa yanawapata na kuwaumiza. Vita ilikuwa kali kati ya nyani ambao walikuwa wakirukaruka juu ya miti na wanamgambo hao. Karosi alibaki akiwa anashangaa tu, haelewi kinachoendelea, na ndipo mikono yake ilipokuwa imeshikwa akashtuka na kutazama, akamwona msichana Rose. Rose, shh. Akanyamazishwa kwa kuwekewa kidole mdomoni. Wakati wanamgambo hao wakiwa wanapambana na nyani, Rose akawa amekata kamba kwenye mikono ya Carlos kwa kutumia kisu chake anachotembea nacho. Kisha wawili hao wakiwa wameshikana mikono wakataka kuondoka, tayari mwanamgambo mmoja aligeuka na kuwaona. Mtoto anatoroka! Alipiga kelele, wote wakageuka huku wakiwa wanaendelea kushambuliwa na nyani na kuanza kuwarushia risasi Carlos na msichana Rose ambao alikimbia kwa kasi ya upepo wa kisulisuli, huku msichana huyo akichechemea kutokana na jeraha la risasi alilonalo mguuni. Wanamgambo wakaongozwa na Jenerali Chugu hawakukubali kuacha, wakaachana na nyani na kuanza kuwakimbiza. Nyani hao hawakuacha wanamgambo wao, wakaenda mashambulizi ya kuwarushia matunda kutoka juu ya miti, wakiwafuata nyuma nyuma kwa kuruka kutoka mti mmoja kwenda mti mwingine. Karosi akiwa na msichana Rozi walikimbia kwa bidii, lakini jeraha la msichana huyo alikuwa alipata siku chache zilizopita lilikuwa likivuja damu na kumfanya ashindwe kuendelea kukimbia, mwendo ukapungua. Karosi akiwa hajaliona hilo swala. Upo sawa Rozi? Ya, nipo sawa, akamjibu, na ndipo macho ya kijana huyo alipokuwa amemtazama kwenye mguu wa kushoto na kuona jeraha hilo lilikuwa likivuja damu. Karosi hakuuliza, akamvuta na kumweka mgongoni huku akiendelea kukimbia, lakini mwendo ukapungua kutokana na uzito wa msichana huyo. Nyuma risasi zilikuwa zinarushwa na kuwakosa kosa huku wanamgambo wake karibia, na ndipo alipofungua kichaka na kutokea upande wa pili akakutana uso kwa uso na askari wakiwa wameshika mitutu ya bunduki. Akasimama akiwa amembeba msichana huyo akizani wale wale wanamgambo wengine. Mtoto rais yupo salama, lala chini, aliamrishwa akaanguka chini. Aliamrishwa akaanguka chini akiwa ameshafika kwenye mikono ya jeshi la serikali lilokuwa limekuja kumfuata, kumtafuta huko mbugani. Wanamgambo walipofika walikutana uso kwa uso na jeshi hilo. Kilichofuata ilikuwa ni mvua ya risasi zilizokuwa zinahesabika kati ya jeshi la serikali na wanamgambo wa kundi la FDF. Wakati huo ndani ya jumba la rais Ikulu hakuna walichokuwa wanaweza kuona tena. Hawakujua kinachoendelea kutokana na kamera iliyokuwa inarekodi tukio la mtoto wao kuuawa, kuangushwa na video iliyokuwa inarekodiwa mubashara kukatika. Wote wakiwa wameinamisha vichwa vyao chini wakijua tayari kijana Carlos ameshapoteza maisha kwa kupigwa risasi. Mama mzazi wa kijana huyo Bi Diana akishindwa kujizuia na kuangua kilio. Waziri Mkuu Bisekera na familia wengine wakisaidiana kumbembeleza. Andrea kaka mkubwa wa Carlos na mdogo wake Adela wakiwa wameshikana mikono akimkumbatia mdogo wake huyo wa kike ambaye alikuwa akilia kujaribu kumbembeleza, huku naye akiwa anajifutafuta machozi aliyokuwa anamlengalenga machoni. Rais Gama mwenyewe akiwa kwenye kiti chake akiwa ametulia tu amejishika kidevu huku machozi akimlengalenga machoni, akitoa mikono yake aliyoivaa na kujifuta kwa leso akiwa haamini kama amempoteza mtoto wake wa mwisho kwa namna hiyo ya kudhalilishwa. Tukio lilokuwa limerushwa mubashara nchi nzima. Mlinzi wake mkuu alimfuata na simu rais mkononi. Mheshimiwa Rais, samahani, kuna taarifa hapa kwamba kumetokea maandamano makubwa sana katikati ya jiji muda huu, na waambie askari wawaue waandamanaji wote bila kuacha mtu. Lakini Mheshimiwa Rais, ni kwamba watu ni wengi na nimesema uwa wote, sitaki maswali. Rais Gama alikuwa mkali kweli kweli. Samahani Mheshimiwa Rais. Jenerali Mbasha alijibu akiomba radhi akishindwa kuipokea kauli hiyo ya Mheshimiwa Rais ambayo ni ngumu kutekelezeka. Aise, huyu mzee bangi kweli kweli. Lakini sawa, unaambiwa mbugani vita ilipamba moto kati ya jeshi la serikali na wanamgambo waasi wa kundi la FDF wakipambana uso kwa uso na kurushiana risasi. Yote hayo yalikuwa yanashuhudiwa na mtoto wa mwisho wa Rais Carlos aliyekuwa amelala katikati ya medani ya vita pamoja na msichana wa msituni Rose, na yeyote kati yao kama angesimama basi ama risasi kutoka kwa jeshi la serikali ama kutoka kwa wanamgambo zingempata na kumkatisha maisha. Carlos akabaki amejiziba tu masikio yake kutokana na sauti kali za risasi kwa zikimuumiza usikivu wake. Cover me, akimaanisha ni kinga. Askari mmoja aliwaambia wenzake akiomba kukingwa kama ulivyo mtindo kwenye uwanja wa vita pale ambapo mwanajeshi anakwenda kufanya uokozi kwa mateka au mwenzake aliyekuwa amejeruhiwa, basi wengine huendelea kushambulia wakimzuia kwa mbele, nyuma au pembeni asishambuliwe. Mwanajeshi huyo alijitolea kwenda pale pale alipo mtoto wa rais kwa ajili ya kumchukua, wanajeshi wengine wakimkinga asishambuliwe kwa kuendelea kuwadhibiti wanamgambo. Akafika mpaka alipo mtoto wa rais akiwa amelala chini. Mtoto wa rais, inuka twende. Alimshika mkono akimuinua peke yake. Twende Rose. Karosi hakutaka kumwacha msichana huyo. Mtoto wa rais, tumetumwa kukuokoa wewe, tuna si mtu mwingine yote yule. Twende tafadhali. Mwanajeshi huyo aliongea kwa msisitizo. Siwezi kuondoka bila huyo msichana. Kama vipi niacheni? Ni kwa ajili ya usalama wako Karosi. Hamjanikuta peke yangu. Karosi alishikilia msimamo wake wakati mashambulizi yakiendelea. Wanamgambo waliokuwa wachache wakijificha vichakani wakionekana kuzidiwa na jeshi la serikali ambao idadi yao ilikuwa ni kubwa mara tano ya idadi yao. Karosi hakukubali kuondoka mwenyewe, akamshika msichana Rose akainuka naye kwa ajili ya kuondoka naye, huku helikopta ya kijeshi ikishuka taratibu kwa ajili ya kumchukua. Lakini msichana huyo hakuwa na nguvu za kutembea, alilegea akitaka kuanguka kutokana na damu nyingi kumtoka kwenye jeraha lake mguuni baada ya kukimbia kwa muda mrefu. Alizirai kabisa papo hapo. Karosi akambeba mgongoni akiwa hataki kumwacha.
Na kupanda kuanza kuondoka naye, huku wanajeshi wakiwa wanamshangaa mtoto wa rais kutokana na anachokifanya. Alipokuwa amewafikia karibu na walimpokea na kumbeba msichana huyo akiingia naye kwenye helikopta, na Karosi alishikwa mkono akisaidiwa kuingia kwenye usafiri wa anga wa kijeshi maalum kwa kazi ya kufanya doria. Upanga helikopta ulizunguka kwa kasi zaidi ya awali, ikaanza kuinuka taratibu, ikembeba mtoto wa rais tayari kumrudisha nyumbani Ikulu. Huku chini wanamgambo wa kundi la FDF baada ya kuona wameshindwa kwenye uwanja wa vita na kumkosa mateka aliyekuwa amemshikilia, wakarudi nyuma na kutokomea kusipojulikana, wakizibeba maiti za wanamgambo 8 ambao walipoteza maisha kutokana na makabiliano hayo. Katikati ya jiji moshi mkubwa ulikuwa umetanda na pametapakaa damu na nguo za watu kadhaa walizokuwa wamejeruhiwa na wengine zaidi ya 10 waliokuwa wameuawa kutokana na maandamano ambayo yalizuiliwa na jeshi la polisi la kutuliza ghasia kwa kutumia risasi za moto kama ambavyo Rais Gama aliamuru kutokea Ikulu. Watu kadhaa walibaki wakiwa wanatazama miili ya wapendwa wao baada ya waandamanaji kutawanywa na jeshi kuondoka likiwa limewakamata waandamanaji zaidi ya 30. Walionekana ndo wahamasishaji wa wengine tena wakiwa mstari wa mbele, wakipelekwa kusipojulikana na amri ikiwa imetangazwa jizima ya marufuku ya mtu yoyote kutoka nje mpaka pale jeshi litakapo limetangaza. Hakuonekana mtu yoyote akirandaranda nje zaidi ya magari ya jeshi la ulinzi tu la kuzuia ghasia na jeshi la polisi. Kila mtu alikuwa amejifungia ndani kwake na barabara zikiwa nyeupe, huku angani helikopta za jeshi la polisi kwa zinarandaranda kufanya doria na kuhakikisha kwamba hakuna anayekiuka amri kutoka kwa rais mwenyewe kupitia kwa mkuu wa majeshi. Kwenye jumba la rais Ikulu, kila mtu yupo kimya, kuanzia rais mwenyewe, mkewe, wanafamilia wote, wana usalama, makomando, askari wa kawaida, wote walikuwa wamevaa nguo nyeusi tu kwa ajili ya maombolezo ya mtoto wa rais Karosi, ambaye alidhaniwa kuwa ameshafariki kwa sababu hakuna aliyeweza kuona kinachoendelea tena kule mbugani wakati walipokuwa amekaliwa kupigwa risasi ili afe. Baada ya kamera ya wanamgambo iliyokuwa inarekodi tukio hilo mubashara kuzimika ilipokuwa imeanguka, mke wa rais Bi Diana akaendelea kulia na bintiye Adela, huku akibembelezwa na waziri mkuu na wake wa viongozi wengine waliokuwa wamekuja kumtembelea baada ya kusikia tukio hilo. Ikiwa bado hakujarudi ripoti yoyote ile ya jeshi kuhusu kilichoendelea kule mbugani kutokana na tatizo la mawasiliano ambalo lilikuwa limeathiri mpaka mawasiliano ya jeshi na ikulu ya rais, lilikuwa limechangizwa na uzimaji wa mawasiliano nchi nzima ikiwa mitandao ya kijamii yote. Mheshimiwa Rais, waandamanaji washambaratishwa tayari na jeshi na amri yako ya kutotoka nje ya nyumba kwa mwananchi yote yule inatekelezwa. Mkuu wa jeshi IGP Shumbuso alimwambia huku akiwa anampigia saluti mkuu wa nchi ambaye alikuwepo kwenye kiti chake cha umeme cha magurudumu kutokana na tatizo la kupooza miguu lililokuwa limempata. Andaa taratibu za mazishi ya mwanangu Karosi. Nilikuwa nusu dikteta, sasa hivi nitakuwa ni dikteta kamili. Aliongea huku nyuma yake akiwa amesimama mtoto wake wa kwanza kuzaliwa Andrea. IGP Shumbuso akapiga saluti na kugeuka kwenda kutekeleza alichokuwa ameambiwa, na wakati huo huo helikopta ya kijeshi ilitua taratibu kwenye bustani ya Ikulu, ile iliyokuwa imetoka kwenye operation ya kumuokoa kijana Karosi. Wanausalama na askari wote walikimbilia huku Rais Gama, mkewe Diana na wanafamilia wote pamoja na wageni wakitoka ndani ya jumba hilo la kifahari kuja kujua kinachoendelea. Mlango wa helikopta ukafunguliwa na wakashuka wanajeshi wakiwa wamebeba kitanda maalum cha wagonjwa kikiwa kina mwili wa mtu umefunikwa kwa shuka jeupe na kusababisha kilio kianze upya kutoka kwa mke wa rais na wanafamilia wote. Mwanangu, mwanangu umekufa. Kwa nini lakini umeamua kutoroka jamani? Ui. Aliangua kilio akikimbilia kitanda hicho chenye mwili wa mtu uliokuwa umefunikwa. Mama. Mara sauti kasikia ikitokea mlango wa helikopta ambayo sio ngeni masikioni mwa mama huyo aliyekuwa anahangaika na kitanda. Aligeuza uso wake kutazama ni nani aliyekuwa amemuita. Alikutana uso kwa uso na mtoto wake wa mwisho Karosi akiwa anasaidiwa na wanajeshi kushuka kwenye helikopta. Karosi. Bi Diana akashtuka alipomwona mtoto wake, ikabidi amtizame yule ambaye alikuwa amelazwa kwenye kitanda aliyekuwa anadhania kwamba ni mwili au maiti ya mtoto wake. Aligundua kwamba alikuwa ni msichana. Karosi mwanangu. Alipiga makelele makali ya furaha huku akiwa anamkimbilia mtoto wake kwenda kumkumbatia. Ni mzimu wa Karosi au ni Karosi mwenyewe? Hiki kinachokiona mbele yako. Rais Gama naye alishikwa na bumbuazi kweli kweli. Bi Diana alishindwa kujizuia na kumkimbilia mtoto wake Karosi ambaye naye alimkimbilia mama yake na kumkumbatia kwa furaha. Ulikuwa wapi Karosi mwanangu jamani jamani? Nikajua umekufa, upo salama? Akauliza akimkagua kagua. Nipo salama mama, sijazurika popote pale. Hapana, umeumia, tazama. Twende ukapate matibabu.
Michubuko tu midogo mama, usiwe na wasiwasi. Mimi nipo salama kabisa, hata sihitaji matibabu. Karosi my love. Waivone akaongea kwa furaha huku naye akitoka mbio mbio na kumkumbatia mchumba wake huyo. Waivone, ulifika salama? Nilifika salama Karosi. Wasiwasi wangu mkubwa alikuwa ni wewe tu. Alimkumbatia. Asante Waivone. Karosi kajibu huku taratibu akienda mbele ya babake ambaye alikuwa kwenye kiti cha magurudumu. Kichwa akiwa amekinamisha chini kwa wasiwasi. Kabla hajamfikia baba yake tayari kaka yake alisimama mbele yake. Andrea ambaye alikuwa amejawa na hasira akamtazama mdogo wake uso kwa uso, macho kwa macho, na kilichofuata alizabwa kofi zito la kwenye shavu la kulia kabla hajakaa sawa, akazabwa jingine kwenye shavu la kushoto na akafuata makofi mengine mfululizo ya uso. Andrea alikimalizia hasira zake kwenye uso wa mdogo wake. Andrea, unamuumiza mdogo wako. Mamake alimshika mkono kumzuia asiendelee kumpiga. Tayari kijana huyo uso wake ulikuwa umevimba kutokana na mikono migumu ya kakake. Acha mama, kaka nipige tu, ni sahihi. Karosi akamjibu mamake, mpumbavu huyo, mjinga kabisa. Sina mdogo kama huyu asiyejua hadhi yake, yeye ni nani, amezaliwa tajiri lakini anaishi kama maskini. Hapendeki kabisa na angefia huko huko. Huyu ndiye chanzo cha mpaka baba yupo kwenye hali kama hapa na bado mnamchekea chekea tu. Andrea akaongea kwa ukali huku akimnyoshea kidole mdogo wake huyo, lakini mkewe Lydia akamshika akampeleka pembeni kujaribu kumtuliza. Na wakati huo taratibu Karosi akasogea mbele babake ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti cha magurudumu, yaani wheelchair cha umeme kinachomsaidia kutembea. Akainamisha kichwa na kupiga magoti taratibu. Nipe adhabu yote baba, niko hapa. Nastahili kuhukumiwa. Akaongea kwa sauti ya unyonge. Wewe sio mwanangu. Ufanana na mimi kabisa kwenye matendo yako. Niondoeni hapa. Babake aliongea, mlinzi wake mkuu Jenerali Mbasha akaja nyuma na kukishika kiti kile akamgeuza na kumrudisha ndani. Karosi akabaki pale pale chini amepiga magoti. Mchumba wake wa Ivone akiwa amesimama pembeni mita kadhaa pamoja na mamake Waziri Mkuu Bisekela. Nenda kamuinue mwenzio. Sasa atapiga magoti mpaka saa ngapi pale? Kumkimbia mbugani umkimbie, na hapa pia ukae nyuma nyuma, tunataka watu mpaka waanze kuhisi kwamba huna mapenzi naye. Mamake aliongea kwa kunong'ona huko akiwa anamsukuma, mama na wewe. Kwani nimekuambia kwamba siendi? Ah, ndio uende sasa. Alijibiwa taratibu, akawa amemsogelea Karosi karibu na kumshika begani. Karosi, imetosha, inuka sasa ni nani? Nimemuuzi baba, nimemuuzi mama, nimemuuzi kaka, dada na familia wote. Niingie ndani kufanya nini sasa tena Ivone? Wamesha kusamea, haina haja ya kujihukumu Karosi, inuka. Hapana, niache. Nitakaa hapa mpaka baba atakapokuja kunipa adhabu na kusema chochote kile, ndipo nitakapokuwa nimeinuka. Karosi, tafadhali niache. Kaa mbali na hili kidogo Ivone, samahani. Oh, kumbe halinihusu. Sina sehemu yoyote katika maisha yako, si ndio? Katika moyo wako, katika maamuzi yako, sawa, it's okay. Umesharudi sasa ni mzima, mimi sina faida tena, si ndio? Wakati upo huko nilikuwa nalia tu hapa, sina amani, sijala mpaka sasa hivi kitu chochote kile, sijanywa kitu chochote kile, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Sawa, naenda. Waivone akalalamika kwa anapandisha ngazi kuingia ndani. Ha, dada kwa kulalamika huyu. Hajambo. Adela, dada wa Karosi aliyekuwa amesimama pembeni, aliguna huko akamtazama Ivone kisha akamsogelea mdogo wake karibu. Na wewe ndio ukome wakati mwingine kufanyaga mambo ya kijinga. Ungekufa. Nyo. Dada yake alimsukuma kwa mkono kichwani akampita na kuingia zake ndani akimwacha pale pale amepiga magoti. Hakuna aliyesubutu kumuinua au kumsemesha tena kama alivyokuwa ametaka mwenyewe. Jua linachomoza upande wa pili wa nchi mashariki, kumaanisha asubuhi imeingia. Macho ya msichana Rosie yanafunguka taratibu baada ya usingizi mzito wa kupoteza fahamu tangu siku ya jana alipokuwa ameletwa kwenye jumba la Rais Ikulu na kujikuta yupo ndani ya chumba kizuri akiwa hapa fahamu mahala alipo, na mtu wa kwanza kumwona alikuwa ni mwanaume aliyevalia koti jeupe. Niko wapi na wewe ni nani? Akauliza. Upo mahali salama, mimi ni daktari naye kuhudumia msichana mzuri, tulia tu. Mwanaume huyo alimjibu, lakini Rosie hakuridhishwa na majibu hayo. Alibaki anatazama tazama. Mguu wake ulikuwa umefungwa vizuri na alikuwa amewekewa mpira wa damu na maji asiyowahi kuiona na wala kuifahamu. Alishtuka na kutaka kuitoa mikononi. Hivi ni vinini hivi? Na mmenifanya nini? Tulia msichana, usitoe, hiyo ndio ambayo inakusaidia wewe mpaka ukapata afya. Daktari alijibu huku wauguzi wawili wakija mbio mbio na kumzunguka wakimshika kujaribu kumzuia asije akachomoa mipira hiyo ya damu aliyotundikiwa. Mnataka kunifanyia kitu kibaya, si ndio? Mnaninyonya damu, si ndio? Nimewashtukia. Niacheni. Alipiga makelele akiwasukuma pembeni wauguzi waliokuwa wanajaribu kumshika. Ikabidi waongezeke wengine watatu, jumla akawa watano na daktari akiwa sita. Wote wakimshika tena kwa pamoja kujaribu kumtuliza, lakini walipelekeshwa na msichana huyo mwenye nguvu. Kuna nini dokta? Karosi kameuliza akiingia mbio mbio kwenye chumba hicho alicholazwa Rosie. Huyo msichana chizi kweli kweli, anataka achomoe mpira tuliokuwa tumemtundikia damu na maji Karosi. Dokta huyo anaitwa Rosie na sio chizi. Karosi akamkata jicho kali kwa daktari.
Samahani Carlos. Mbona mnipishe kwanza, nitazungumza naye mwenyewe. Aliwaambia daktari na wauguzi wakawa wametikisa vichwa vyao na kutoka kwenye chumba hicho kumpisha Carlos ambaye alala kwenye busara jumba lao Ikulu usiku mzima mpaka asubuhi, akigoma kabisa kuingia ndani kulala, akiwa amejaa nyasi mpaka kichwani, hajaoga tangu alipokuwa ametoka kule mbugani, mchafu. Carlos, hapa ni wapi? Rosa akamuuliza. Hapa ni nyumbani kwetu Rose. Usiwe na wasiwasi kabisa, nipo hapa kwa ajili yako. Chochote kile unachokihitaji niambie tu. Kwa hiyo kwa nini ndo wananyonya watu damu? Hapana bwana, hawanyonyi watu damu Rose. Kwa nini? Hawanyonyi watu damu wakati mimi hapa damu yangu wanaitoa? Hapana, hii damu wanakuwekea kwa sababu yako ilikuwa imepungua, wanakuongezea tu hapo. Kwa hiyo wanaua watu na kuniwekea damu yao, si ndio? Hapana Rose, hebu tulia basi. Yaani kwa sababu ya afya yako ili ukae sawa. Nataka kuondoka nirudi kwetu. Kwenu kufanya nini tena Rose? Ukakae kule mbugani? Hapa nibaki nafanya nini? Sipajui, hakuna mtu anayenijua hapa. Nifanyie mambo ya ajabu ajabu. Hautaondoka humu ndani mpaka afya yako itakapokuwa imekaa sawa. Hapana, nataka kuondoka. Nimesema ondoke mtu hapa Rose mpaka utakapokuwa umekaa sawa afya yako. Umenielewa? Carlos akaongea kwa ukali huku uso wake ukibadilika na kuwa mwekundu mpaka Rose akashtuka na kushangaa ukali wa kijana huyo ulipotokea. Na kumbe Waivone mchumba wa kijana huyo alikuwa amesimama mlangoni akiingia kushuhudia na namna jinsi Carlos alivyokuwa amemkaribia msichana huyo wa porini. Mbona Carlos anamlazimisha huyu msichana aendelee kukaa hapa mpaka anamkaribia? Kuna nini kinaendelea hapa? Msikilizaji, katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri, Baba yako alikuwa rais na la ziada. Msikilizaji, hakikisha unaungana nami katika sehemu ya 4 kujua nini kinaendelea. Mtunzi ni Area Ngweje, director Owen kutoka Simulizi Mix na kusimulia ndani ya S Mix Up, na kuna ipata yote mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. YouTube channel Simulizi Mix kwenye subscribe kwenda kupata mwendelezo wa simulizi hii. Waivone anashtukia mchongo kwamba binti huyu vipi, kwa nini afokewe na mtaalamu Carlos? Nini kinachoendelea mara hapa? Wewe msikilizaji unafikiri kinachoendelea mara hapa eti? Kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, tunasha comment yako hapo chini tupate kujua wewe unahisi nini kinaendelea ndani ya moyo wa Carlos wakati mpenzi wake wa Yvonne yuko hapo katulia, eh? Eti.